Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya nchi. Tunaulizana maswali, tunaelimishana, tunatoa ushauri kutegemeana na mada tunayozungumza, na kama kawaida huwa tunakuwa na mgeni kusudi iwe ni majadiliano. Kwa kweli hapa sio maswali na majibu bali ni majadiliano, conversation, mdahalo kusema kweli kati ya wataalamu wawili, mimi nikiwa mtaalamu kwa upande mmoja na mtaalamu mwingine anakuwa ni mgeni ambaye anatutembelea. Leo tunazungumzia masuala ya hizi huduma za kidijitali katika mitandao ya simu. Huduma za kidijitali katika mitandao ya simu, kwa maana ya kwamba tunaelewa mitandao mbalimbali ya simu, makampuni mbalimbali ya simu, ingekuwa ni Voda, Tigo, Airtel, Zantel na kadhalika. Kuna huduma nyingi sana zinaendelea mle ambazo zamani tulikuwa tukizifanya tunasema kianalogi, sasa analogia, sasa tumefanya kidijitali. Kwa hiyo tuna mgeni ambaye ni mtaalamu katika eneo hilo, tutajadiliana naye. Kwa hiyo mgeni, ni kukaribishe, karibu sana katika kipindi chetu bwana.
Asante sana, asante sana.
Ya watazamaji wa kufahamu bwana mgeni, jina, unakotoka, then watajua ni kwa nini wewe ndio muhimu kujadili naye mada hii. Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu naitwa Epimack Mbeteni. Mimi ninatokea kampuni ya Vodacom, ni mkurugenzi wa kitengo cha M-Pesa, tunakiita ndani M-Commerce.
Aha, sawa sawa.
Yes.
Na nadhani kwa kuanzia tukizungumza tu M-Pesa, watu wote wanafahamu, watu wenye nywele nyeupe kama zangu wataelewa tulikotoka. Unajua sisi tuliokuwepo miaka hiyo ya 60 ya 70, tulikuwa kwa mfano nikitaka nitume pesa Morogoro kutoka Dar es Salaam naenda Abudi pale nazuka kwenye bahasha zinakwenda.
Yes. Kwenye basi.
Nikitaka ziende Moshi wakati ule mabasi ya enzi hizo kina Fresh ya Shamba nazikumbuka kabisa.
Ambazo zinachukua siku nzima kufika.
Siku nzima uaminifu, una kazi zitafika, ajali inaweza ikatokea, zinaweza zikadokolewa na kadhalika.
Kabisa, kabisa.
Sisi tumeishi hiyo. Wewe unaonekana kijana mno, nafikiri ulizaliwa kwenye enzi hizi za kidijitali. Lakini makampuni ya simu haya katika ujumla wake yameondosha hicho, na ni muhimu sana kiuchumi kwa sababu yanaongeza kitu kinaitwa financial inclusion.
Kabisa.
Ukienda kwa bwana Sostenes pale FSD, Financial Sector Deepening Trust, watakuambia ile financial inclusion, ule ufikiwaji wa huduma za fedha kwa watu ulivyokuwa mkubwa kwa siku za karibuni, yani umeenda kwa haraka sana, kwamba wananchi ambao sasa wanapata huduma za kifedha, na tukisema thank you to makampuni haya ya simu kuwepo kina Voda, kina Tigo, kina Airtel, ni kwa kweli ni wengi sana.
Kabisa.
Yeah.
Ukiangalia hata research yao ambayo wameifanya FSDT ya mwaka 2017 inaonyesha kwamba mwaka 2009 watu ambao walikuwa excluded, financially excluded, na hawakuwa na access ya hizi huduma za kifedha kwa njia walikuwa ni asilimia 55 2009 tu, ambao ni juzi.
Ndio utafiti, ndio. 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 Yeah. Ndio.
Lakini ripoti ya mwaka 2017 inaonyesha ni asilimia tu 28 ya watu ambao wako financially excluded, yani maana yake hawana access ya huduma yoyote ya kifedha, iwe formal au informal, yani mfumo rasmi au sio rasmi.
Ya fedha. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia hilo pengo actually limezibwa na hizi makampuni ya simu.
Na hii ni yeah. Ndio. Makampuni ya simu. Labda tuende, wewe unafahamu zaidi Voda, nitolee mfano Voda amefanya nini kuziba hilo gap, na mimi nitaenda pia kwa wengine kwa sababu kama asilimia 55 maana yake kusudi kuweka kwenye nasemaga uchumi rahisi, maana yake kati ya watu 100 watu 55 wana huduma ya fedha, walikuwa wana huduma ya fedha. Sasa hivi kati ya watu 100 watu 28 tu ndio wana huduma ya fedha. Na tunazungumzia huduma ya fedha kwa maana kwamba huwezi kupata fedha mkononi, huwezi kuitoa mahali pamoja ukaenda mahali pengine, huwezi kutumia ukanunua vocha, huwezi kutumia ukanunua umeme, ukalipia maji na vitu kadhalika. Lakini leo ni watu 28 tu kati ya 100.
Yes.
Kwa mfano tungeenda kwenye Voda, kilichofanyika ni nini kabla hatujaenda, na mimi nitakusolea mfano wa makampuni mengine pia najua amefanya.
Yes. Sa kampuni ya Voda iliangalia kwanza changamoto ni nini hasa. Changamoto ni kwamba kulikuwa na matatizo ya kupeleka huduma kwa wateja.
Ndio.
Yaani hakukuwa na closeness, vile vituo vinavyotoa huduma na wananchi. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Kulikuwa pia na changamoto za literacy, elimu kuhusiana na huduma na ufahamu kuhusiana na huduma za fedha.
Uelimu. Yeah. Ndio.
Kulikuwa na changamoto pia za miundo mbinu, infrastructure, kwamba ili kufikia huduma za kifedha unahitaji kuwa na miundombinu. Kwa mfano kwetu sisi kama makampuni ya simu unahitaji kuwa na uwekezaji pale umeufanya wa miundombinu ya mitandao, kwa maana hizi towers ambazo tunazijenga.
Ndio.
Na kuwa na mfumo pia wa kusambaza hizo huduma, kwa sababu leo ili upate huduma hizo za fedha lazima uende kwa wakala ukatoe ukachukue fedha.
Ndio.
Kwa hiyo tulichokifanya ni hicho, kuwekeza, na ilikuwa ni uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kwa miaka zaidi ya 10, kujenga.
Na mimi yeah, sawa, katika uchumi nimezungumza sana kwamba kuna uwekezaji miundombinu laini na miundombinu migumu.
Miundombinu laini, mabarabara, reli, viwanja vya ndege na kadhalika. Lakini wa kwenu kwa kweli ni miundombinu laini, kwa maana soft infrastructure ile inasaidia mawasiliano ya kidijitali kwenda kwa haraka sana.
M-Pesa imejengwa juu ya huduma za simu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tulijenga hiyo, tukaanza kujenga taratibu hata distribution, mfumo wa kusambaza huduma, mawakala wakuu, tukaijenga nchi nzima, na sasa hivi actually tuna mawakala zaidi ya 100,000 covered, wanacover nchi nzima ya Tanzania.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo inasogeza ile huduma karibu na wananchi, na tukawekeza sana kwenye kuwaelimisha wananchi. Of course hatukufanya peke yetu, regulator ambaye ni BOT, Benki ya Tanzania amefanya nafasi kubwa sana kuturuhusu, kutuongoza, lakini pia wadau wengine kama hawa financial service deepening nani, yes, FSDT, yes.
Aha. Yeah, Financial Sector Deepening Trust kwa bwana Sosthenes Kawe pale. Sasa kwa na hii ni muhimu kwa maana kipindi ni uchumi na biashara, na ni vizuri tukaona hii maana yake kwenye uchumi na biashara ni nini. Unajua unavyofanya hiyo financial inclusion, unaofanya watu wakafikiwa na huduma za fedha, kwanza, yani hata kwenye kisera tu, sera ya nchi, ukisoma sera zetu za uchumi kwa Tanzania, kuna hilo lengo, watu kadhaa wafikiwe na hizi huduma za fedha. Maana yake ni kwamba mfumo huu wa uchumi sasa unakuwa unawafikia wengi zaidi, unawafaidi wengi zaidi, na kadhalika. Kuna huduma nyingi sana za kifedha ambazo zinatolewa. Unavyokuwa na hiyo financial inclusion unaweza kumfikia ile last mile, yule mlaji wa mwisho kwa hii huduma inasaidia sana. Kwa mfano kina TASAF, tunaona wamekuwa wakitoa huduma za fedha kwa wale wenye uhitaji zaidi, you know, the poorest of the poor. Ningekuwa na Bwana Ladislaus Mwamanga wa TASAF tungezungumza hiyo lugha. Sasa kati ya mambo ambayo imekuwa kuna kitu tunaitwa gharama za kufanya miamala, transaction cost. Kama mimi inabidi niondoke na gari, ingekuwa ni gari pikipiki, kwenda kupeleka fedha kijijini, niwe na escort ya polisi na kadhalika, naweza nikawa napeleka shilingi milioni 1 nikaingia gharama ya shilingi 500,000. Hailipi kusema kweli.
Na hujaweka hapo gharama ya kuprint ile note unampelekea.
Aha, ndio. Na hatujaweka usalama.
Yes, usalama.
Pia tuone pia hii miundo ya kidijitali katika hizi vyombo vyetu vya hizi ama kampuni yetu imetusaidia pia sana kwa kweli kuongeza usalama.
Kabisa, kabisa.
Kwa maana kama nilivyokuwa nasema zamani sisi tunaenda Abudi, tunaenda Hudi, ndio mfano kwa sababu nilikuwa naishi Morogoro wakati huo. Unatuma shilingi 200, 1000 labda unaweka kwenye bahasha unatuma, roho inakudunda mpaka mlaji wa mwisho anakusema ndio nimepokea sasa. Kwa hiyo hii hapa unaona.
Na ni usalama kwa mfumo huu, lakini pia usalama wa, I mean, tunafahamu mambo ya ukabaji, watu wana tuna mteja wetu mmoja, mfano mkubwa tu, sitomtaja jina, ambaye alienda cashless kwa sababu tu ilitokea tukio kwenye kituo chake, mtu kuporwa, ilikuwa shilingi milioni 3-4 na akauawa mbele ya dirisha lake actually.
Yes, ndio. Kwa sababu alikuwa na makesha haya.
Kwa hiyo baada ya hapo yes, cash, kwa sababu alikuwa anapokea cash, kwa hiyo mteja lazima aje na cash pale na nini. Kwa hiyo baada ya hiyo wameamua kabisa kwenda cashless na wanafanya kazi vizuri kabisa, hawapokei cash tena, wanapokea kupitia hizi huduma za simu pamoja na benki, na inafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona maisha pia yanaokolewa na vitu kama hivi.
Yeah, ndio. Na kuna vikundi vingi siku hizi, kuna kina SACCOS, kuna sijui nini, kuna vikoba, kuna nini, kuna nini, tunakutana pale na lile boksi letu na zile funguo 3 4 5. Sidharau, najua tulikotoka, najua tulikotoka.
Yeah.
Na mimi nime facilitate, nimekuwa mwezeshaji kwenye semina mbalimbali kwa kweli za ufikiwaji wa huduma za fedha. Mafia kule kwa mfano kisiwani Mafia nimefanya, Mtwara nimeenda, ambapo mweka hazina na sanduku lake na kufuli zile tatu. Zile kufuli ndio zilikuwa signatories maana yake. Mimi nakaa na ufunguo moja, wewe na moja, wewe na moja. Sasa tumeshakutana kikundi pale watu 10 20, mwenye ufunguo wa tatu amechelewa na wote pale tunachelewa.
Nasubiri.
Hebu tu kwa hapa hizi huduma za kidijitali zinaturahisishiaje maisha?
Yes. Ni kwamba tunajaribu kuangalia changamoto zilizo kwenye jamii na kuona sasa jinsi gani tunaweza kuzitatua, kwa sababu kufikiwa watu wameanza kufikiwa sasa.
Ndio.
Sasa tunaona tuongeze kitu gani ambacho kitasaidia kutatua changamoto za mifumo ya kifedha. Kwa hiyo tukaangalia kwa mfano upande wetu sisi kama Vodacom, tukaangalia changamoto ya vikundi hivi, kulikuwa na mambo ya kukosa uaminifu, wizi, kutokutunza rekodi na nini. Kwa hiyo tukausoma ule mfumo mzima, tukatafuta partner ambaye ni, I mean, kwa sisi tulifanya Tanzania Postal Bank, tukaunda mfumo wa kidigitali wa kutunza fedha za kikundi, lakini mfumo ambao uko wazi, yani unaweza badala ya kukaa na zile funguo sasa na nini zile kufuli, sasa kwa njia ya simu Unaweza uka-add watu ambao wanaweza waka-approve muamala kutoka au kitu kingine chochote.
Ndio. Muamala, ndio.
Kwa hiyo kama nataka kutoa fedha, mimi kama mwenyekiti siwezi kutoa fedha mpaka labda katibu aseme ndio kwenye simu yako kuingiza password yake, na labda mweka hazina aseme ndio.
Ndio. Ndio.
Na fedha ikiingia kila mtu kwenye kundi anaona. Fedha ikitoka kila mtu anaona.
Anaona.
Unaweza ukanunua share kama mna zile nani za share, ukanunua share, kila kitu kidigitali, unapata ripoti yako, kila mtu anajua amechangia shilingi ngapi, muda wote anaweza kuangalia balance yake na vitu vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unasaidia sana sana kutatua changamoto.
Yeah.
Na actually tumeona kwa sababu uptake ndani ya miezi miwili tu tumelaunch.
Yeah. Ndio.
Tumepata wateja za vikundi zaidi ya 20,000 tayari watu kuikubali.
Ile watu kukubali na kuja, eh? Na ndio tunasema Bwana Epimaki kwamba sasa hivi pia tunazungumzia swala la uchumi wa kiteknolojia, tunazungumzia kwenye mageuzi yani ya viwanda, uchumi ambao uko kidijitali. Tumejadili mara nyingi hapa, tumezungumza vitu kama hivi kina blockchain na nini na nini, kwamba kusema kweli kwa sasa hivi hata maanake yani spidi inapokwenda unaona pia tunaweza nikakaa nyumbani kwangu nikafanya miamala, hata ule muda wa kikundi kuja kukutana kiuchumi ni kupoteza muda.
Yes.
Ni kupoteza muda kwa maana naelewa kuna vikundi na nafikiri vitatuelewa kwa kadri tunapokwenda.
Nikupoteza muda.
Ule muda wanasema twende tukane, sijui tukakutane kwa mjumbe, masaa mawili pale anapotea kwenda kurudi, kuanza story pale na nini, ni muda ambao tungezalisha mali kwa kweli kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli tukakutana kwenye digital space nasema.
Kabisa.
Na mimi nasema kwa sababu ni maneno nimeandikia sana, nimeandikia juu ya hizi teknolojia za mageuzi yani ya viwanda. Tumezungumza kitu kinaitwa digital wallet, simu, mifuko yetu sasa ni kidigitali.
Yes, exactly.
Nafikiri ndio tunachozungumza hiyo. Market yetu, marketplace yetu ni kidigitali.
Kidigitali zaidi.
Hatukutani tena kwenye soko physical. Nachanganya lugha lakini ndio hivyo. Tunasema ile brick and mortar, yani soko ambalo lina kuta nne tena siku hizi halipo.
Uzuri wa digitali ni huo kwamba anasema huduma mahali popote muda wowote.
Aha.
Kwamba hata saa 6 usiku naweza nikakopa, naweza nikaa na changamoto nahitaji kuitatua saa 6 usiku.
Ndio. Ndio.
Naweza nikaa nimepata fedha muda wowote nikaweka. Kwa hiyo digitali inatoa huo uhuru. Na nikupe tu mfano Kenya, sijui hapa kama amefanya research, profesa atanisaidia.
Ndio.
Lakini Kenya kuna product ambayo tunayo hata hapa inaitwa Empower, ni kwa ajili ya kusave na kuchukua mikopo kidigitali.
Ndio.
Kenya wana huduma kama inaitwa M-Shwari.
Ndio.
Research zimefanyika kwamba huduma ya M-Shwari imesaidia kuwatoa watu kutoka kwenye extreme poverty by 2%, 2%.
Is it? 2%.
Yes, hii product moja tu ya M-Shwari.
Yeah. Okay.
Labda ni changamoto kwenu kufanya tafiti.
Na asilimia kwa maana ya uchumi 2% ni watu wengi sana.
Watu wengi sana, wengi wengi sana.
Kwa sababu unajua unavyomnyanyua mmoja tu katika lindi la umaskini, kwa kweli umenyanyua na wengi sana nyuma yake.
Sana, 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 sana.
Unanyanyua na wengi sana nyuma yake. Kwa hiyo mimi naelewa katika maana katika ujumla wake sasa hata katika malengo ya nchi, kwa mfano tunataka 2025 tupunguze umaskini kwa asilimia fulani, kwenye mipango yetu ya mpango wa miaka 5 wa maendeleo, kwenye zile SDGs, yale malengo makubwa ya maendeleo endelevu duniani, tunataka pia tupunguze umaskini. Kumbe hii mifumo ya kidijitali inaweza sana ikatusaidia kufikia malengo.
Hii mifumo sana, kwa sababu ukiangalia huduma za kifedha ndio kila kitu, kwamba watu waweze kuweka fedha, watu waweze kupata mikopo kirahisi.
Ndio.
Kwa mfano nitakupa mfano leo hii, ile traditional bank, mfumo wa zamani wa benki, ili upate mkopo kama wewe ni mama ntilia au mtu wa kawaida unafanya kazi kawaida, lazima uwe na at least nini, collaterals wanaita nini Kiswahili, mali isiyohamishika mara nyingi au vitu kama ambavyo watu hawana, wadhamini.
Ndio. Ndio. Mali isiyohamishika mara nyingi imekuwa kwa mfano, uwe na wadhamini.
Yes, like,
Na tukiwa korofi zaidi, nilikuwa nafundisha vijana wangu tu jana, tukiwa korofi zaidi tutake na audited accounts, yani mahesabu yako ya mwaka.
exactly. Lakini sasa fikiria kwamba siku hizi wanasema the gold is data, yani data ndio kila kitu duniani kwenye.
Takwimu ndio.
Kwa hiyo sisi kama mifumo kampuni za simu tuna a lot of data, yani kuna hizi taarifa nyingi mno kuhusu wewe, kwamba tunajua unapiga simu saa ngapi, unampigia nani, tunajua unavyotumia fedha, una uwezo kiuchumi wa uchumi wako ni wa kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya sasa, tuna partner na banks kwamba hauhitaji sasa tu sijui collateral, kwa sababu wanachotafuta benki ni uhakika kwamba utalipa hela yao, si ndio? Sasa sisi tukikuangalia, unaweza kwa kusoma kutumia teknolojia za sasa tukajua huyu tukimpa 10,000 hatokimbia.
Yeah. Yeah, ndio hiyo.
Kwa hiyo tunamwambia benki huyu
Na hapa tunarudi tena kwenye hiyo mageuzi ya kiteknolojia, big data tunasema big data kwa maana ya kwamba kusema kweli nao akina Facebook wanafanya, akina Google wanafanya, kama ulivyosema, ukicheki miamala yangu utaweza kuniona nina transact na nani, ninahamisha wapi, ninatoa wapi, natuma kiasi gani na kadhalika.
yes, big data.
Kwenye uchumi tunaita kiasi fulani ni behavioral economics, kama uchumi wa kitabia. Unaweza ukamsoma mtu ukaona uaminifu wake kwa miamala.
Na nimeona kusema kweli, nazungumza katika ujumla wake, kwa maana hii kipindi cha uchumi na biashara, vile ambavyo mazao haya mnayotoa, labda baadaye tutatuambia mambo mengine ambayo kampuni kama kwenu inatoa, najua Tigo wanafanya, Zeno wanatoa, Airtel wanafanya na kadhalika.
Yes.
Mtu anakopa asubuhi, mama ntilie, anaenda sokoni gengeni, ananunua mboga, ananunua nini, jioni anarudisha.
Exactly. Exactly. Kabisa. Na hata juzi tumezindua huduma moja rahisi.
Kwa
Tuligundua kwamba kwa mfano kupitia wasema big data kuna rekodi nyingi sana zinafeli kwenye M-Pesa kwa sababu mtu amepungukiwa tu fedha.
ndio.
Yaani alikuwa anataka kumtumia mwingine kwa ajili ya sababu yoyote, alafu amepungukiwa tu shilingi 2000, 3000, muamala umeshindikana na huwezi ukajua amepoteza opportunity gani hapo muda huo.
Ndio. Ndio. Na pengine anaenda kuokoa maisha huko.
Exactly. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusipate na benki huu muamala tukaukamilisha. Kwa hiyo tumezindua huduma juzi hapa inaitwa Songesha wiki iliyopita tu. Kwamba sasa badala ya ile huduma kufeli, tukiangalia tu scoring yako tukaona ni nzuri, wewe mwenyewe una subscribe kwenye huduma. Tukiona tu ni nzuri tunakuruhusu ukamilishe, alafu baadaye ukiweka fedha tunatoa kile ambacho tulikupatia.
Na hapa kimsingi tunachozungumza ni katika ujumla wake, kwamba tutakuwa tunatoa mifano tu kutoka makampuni mbalimbali kwa Voda. Ni hizi huduma za kidijitali zinazotolewa na makampuni ya simu na vile zinavyosaidia shughuli katika uchumi katika ujumla wake, kurahisisha maisha kusema kweli.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ndio.
Na tunakuelekea utakuja kuona kwamba hasa ni hivyo kwamba sasa tumeshawafikia watu wengi.
Ndio.
Tunawasaidiaje zaidi ya tu kuwafikia, kwamba sasa hivi ulikuwa unasema changamoto ya kwanza kwamba unatuma fedha kwa basi, sasa hivi imeondoka.
Aha. Ndio.
Sasa hatua ya pili ni nini?
Ndio. Ndio.
Kwamba unaweza ukapata mikopo kama tulivyosema. Tunaangalia unaweza ukasave pesa ukapata riba kama hivyo. Tunaangalia sasa hivi kuingia kwenye kilimo kwa mfano.
Aha.
Wakulima wana shida kulipwa, jinsi gani ya kulipa.
Ndio.
Anasafiri mtu kutoka hapa anakwenda mjini kuchukua fedha aliyolipwa ya korosho sijui ya nini bank account, lakini hapo karibu ana tawi la wakala wa M-Pesa au wa nini.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo ni jinsi gani sasa tunaweza kushirikiana katika sekta hii ya fedha kuona tunarahisisha hizi huduma na tunatoa huduma zaidi ya zile ambazo tulikuwa tukitoa, hasa huduma za fedha kwa maana mikopo rahisi ambayo haihitaji vigezo vingi kuipata na ambayo ni rahisi pia hata kuilipa.
Ndio. Aha.
Yeah, kwa hiyo
Sawa. Hapa najaribu kujiuliza, kuna kitu tunazungumza pia tunasema future of bank.
yes.
Na nimekiandikia kusema kweli, na nimefanya makala kadhaa na nimeandikia kwenye TV yangu TV na clip pale. Kwa mtindo huu tunaokwenda, hambadilishi kabisa benki. Yaani kuna swali tunasema kama huwezi kushindana nao ungana nao. Nafikiri mwanzoni ni kama vile mlikuwa na mnashindana na mabenki kiasi fulani, lakini sasa naona mnazidi kuungana, mnatoa solutions za pamoja, kwa sababu kwa kadiri mnavyokwenda ninaona wateja wakitoroka traditional bank na kuja huku zaidi.
Yes.
Binafsi kusema kweli, kwenda kwenye inasema brick and mortar bank, ndani ya benki kwenye miamala, sijui ni mara ngapi, labda ile ya lazima sana. Vitu vingi tunaweza tukamaliza hapa hapa. Kwa hiyo hii umuhimu wa kuungana na mabenki, umuhimu wa mabenki katika hii ni upi?
Yeah. Labda niseme tu kwanza, mifumo hii ya fedha ya kidigitali ni ina tofauti yake na benki. Sisi kibali chetu kinaturuhusu kufanya baadhi ya vitu na hakituruhusu kufanya baadhi ya vitu. Kwa mfano, no, kiko BOT.
Kibali chenu kiko TCRA na BOT au kiko kote?
Sisi tuko yes.
Kwenye hii sehemu ya fedha, eh?
Yes, yes. Kwa
Lakini kwenye mambo mengine ni TCRA.
ya Vodacom, kwa sababu kwa sheria mpya ni makampuni mawili, M-Pesa na Vodacom.
Sawa. Ndio. Ni makampuni mawili tofauti. Sawa. Sawa.
Ni subsidiary ya Vodacom of course, lakini Vodacom iko TCRA alafu sisi tuko chini ya BOT.
Ndio. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo sisi haturuhusu mfano kukopesha, haturuhusu kuhifadhi fedha kwa maana ya savings, haturuhusu hizi huduma, yes, huduma hizo za kifedha haturuhusu.
Ndio. Sio deposit taking.
Kwa hiyo tunachokifanya tunashirikiana na mabenki. Kwa sababu sisi strength yetu ni nini? Sisi ile nguvu yetu hasa ni kwenye mass, kwamba tuna uwezo wa kufikia watu, yes, tuna uwezo wa kufikia watu wengi na tuna distribution kubwa.
Ndio, mna platform.
Sawa, benki yeye ana nguvu, ana muscles, ana fedha ambayo anahitaji kukopesha watu na anahitaji pia kupata deposits na nini.
Ndio.
Kwa hiyo benki ni muhimu sana kwetu sisi, ni partner muhimu kwamba anakuja sasa na strength yake na sisi na strength yetu na partner pamoja tunaleta mapinduzi makubwa.
Ndio.
Na nimekutolea mfano kama hiyo Empower.
Ndio.
Empower sio watu wanaona ni kama product ya M-Pesa, lakini Empower ni product ambayo M-Pesa tumeshirikiana na CBA Bank kuitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo huduma ya group saving ya vikundi tumepartner na TPB kwa sababu hatuwezi sisi kukaa na fedha, sio savings, haturuhusi kufanya kuchukua deposits.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunakuwa ni kama ile sasa na sehemu ya mwisho ya kusukuma kwa wateja, alafu wao wana play ile part ya benki.
Ndio kwa wateja.
Kwa hiyo ninachoona future kutakuwa na a lot of collaboration, yani ushirikiano wa karibu sana
Ushirikiano mwingi.
Yeah.
Na ambao utaleta manufaa makubwa sana kwa taifa la Tanzania, kwa maana huduma hizi za benki sasa zitakwenda zaidi kwa watu wengi kwa urahisi zaidi.
Yeah. Yeah. Sawa. Lakini pia katika yote haya, Bwana Epimaki, sawa, kwa kweli mwisho wa siku ni hiyo financial inclusion, maana watu wengi zaidi wafikiwa na hizi huduma za fedha, kwa maana ya sasa huduma za fedha ziweze kurahisisha maisha na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Japokuwa kule zamani mimi nilivyokuwa nikituma fedha zangu kwa basi au nikitumiwa kwa basi na kadhalika, na zamani sana ilikuwa ni lazima kwenda kwenye benki. Mimi kuna wakati fulani sitataja hiyo benki, lakini kwa Moshi naenda kwenye unajua zamani tulikuwa na kitabu kile cha benki, passbook.
Yes.
Na kuona ni kijana sana, labda ulizaliwa hivyo vitu vilishaondoka. Tulikuwa tunaenda unaandika pale, nikaenda kwenye benki moja nikaandika, nikaambiwa hiyo benki ambaye hatuna pesa hapa, labda nenda Arusha.
Nilikuta ile ya kusaini.
Sasa ile nauli ya kwenda Arusha, mimi kama mwanafunzi wakati huo pengine ndio hiyo fedha nilikuwa nayo balance. Lakini unaona sasa hivi ni kweli hiyo changamoto imeondoka. Lakini pia watu watajiuliza, hivi hizi fedha zangu zinavyosafiri niko salama? Kuna usalama pia, yani kuna yani sizungumzie nyie kama nyie, lakini makampuni yote haya ya simu yanafanya miamala, M-Pesa, Tigo Pesa, sijui M-Pesa nini, na nadhani pia waheshimiwa TCL na wanataka kuja na kitu chao pale, Airtel Money, all those. Hii miamala ina usalama? Mtu anaogopa fedha yangu inaweza ikaibiwa hapa katikati. Wakati tumeanza hii fedha tunaita fedha mtandao, kina M-Pesa, Vodafone. Mimi kwa mfano siwezi kusema nimesajili wapi, lakini kulikojisajili kwa mfano nilikuwa watu fulani Musoma. Mtu akaniambia watu hizi huduma zimeanza kabisa. Mimi ni kati ya watu wa kwanza kabisa kwa adopt technology. Weka fedha kwenye simu. Sasa tulikuwa tunajaribu kueleza watu, wasema hapana, fedha yangu yani ikibiwa inakaa huko kwenye mawingu, ikidakwa ikoje?
Inakaa inataka ishi.
Kwa hiyo hapa bila shaka kuna ili swala la usalama kwa hapa likoje?
Yes. Sababu usalama unaanzia kwenye mifumo yetu yenyewe kuhakikisha kwamba haidukuliwi, labda kunafahamu kuna mifumo inadukuliwaga huko nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo makampuni ya simu yamewekeza kwa hiyo nadhani mamoja makampuni ambayo yamewekeza zaidi kwenye teknolojia kwa hapa Tanzania na actually kwa Afrika unaweza kusema wako very far ahead ya karibia watu wengi.
Kwenye teknolojia, eh?
Na tumewekeza kwenye mifumo ya usalama, tumewekeza kwenye mifumo yenyewe ukubwa, teknolojia za kisasa. Actually kampuni ya simu kwa sababu mengi, kwa mfano sisi ni part ya Vodafone Group. Kwa hiyo tunachukua standards za Vodafone tunazi apply hapa. Kwa sababu kitokea kichote Tanzania wanakuwa impacted pia globally ni wao brand yao. Kwa hiyo tumewekeza vya kutosha kiasi kwamba hatuna changamoto, hatujawahi kupata changamoto yoyote ya kudukuliwa au nini. Kuna usalama sasa pia wa hiyo uaminifu wa watu huko, mawakala na nini. Kwa hiyo tunachofanya tunatoa elimu ya kutosha kwa mawakala wetu, tunafanyia screen za kutosha.
Ndio.
Ya, changamoto ambazo zinatokea sasa hivi ni changamoto za matapeli zaidi. Yaani si kwamba muamala umeibiwa umefanya nini, mimi nakutumia fedha nasema nitumie fedha kwenye namba hii, mimi nini. Kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo
Kwa makampuni yote haya kina Tigo, Airtel, Voda, ningekuwa Kenya Safaricom, ningekuwa MTN Afrika Kusini, nikiwa Uganda pia naitumia na kadhalika, ningeenda Norway, Telenor, vyote vya kimsingi ipo.
Yes.
Na lazima pia tuelewe kwa maana ya financial inclusion, kwa maana ya kutumia makampuni ya simu kama platform, kama jukwaa la kufikisha huduma za fedha. Kwa kweli Afrika iko mbele sana. Nina marafiki zangu Ujerumani, marafiki zangu Norway, wanashangaa inakuwaje huko hapa unalipa bili ya mali nyumbani, unakuwaje huko hapa unalipa kingamuzi sijui nyumbani kimeisha, inakuwaje huko hapa unalipa hiki na hiki.
Yes, ya kwanza yes. Yeah.
Kwa hiyo Afrika kwa kweli imefanya kitu kinaitwa frog leaping. Frog leaping kwenye maendeleo ya uchumi ni ile hali ambayo kidogo unakuja kutoka nyuma, lakini unaruka unawazidi wenzako. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu pia tukatambua kwamba makampuni haya ya simu katika jumla yake yamesaidia sana Afrika katika jumla yake kwenda mbele sana.
Afrika ndio. Sasa kwenye eneo la mobile money, taifa inaongoza ni Kenya.
Aha.
Safaricom M-Pesa ndio ya kwanza, na kama watu wafahamu M-Pesa Tanzania ndio ya pili duniani kwenye mobile money. Kwa hiyo tunaongoza, hatuongozi tu kwenye kwamba ndio wa kwanza kufanya, lakini kwenye ubunifu pia.
Aha, yeah.
Kwa mfano Tanzania ndio nchi ya kwanza kuwa interoperable ile miamala kutoka mtandao duniani.
Interoperability. Ukizungumza na Profesa Ndulu wakati ule akiwa Benki Kuu alikuwa anasema interoperability.
Yes, yes. Yes.
Niweze kutoa huku kwenda huku, kwenda huku, kwenda huku.
Unaweza ukatoa benki ukaleta M-Pesa, M-Pesa benki, mtandao mwingine ukapeleka.
Lakini ndio. Inasaidia. Japokuwa mimi kuna wakati nilikuwa na changamoto. Siku hizi na hapa nazungumzia mabenki, yani mitandao yenu yote, Voda, Tigo, Airtel na kadhalika. Zamani kidogo, na wala sio zamani sana kwa kweli, ilikuwa nikitoa mtandao mmoja kwenda mmoja, labda Voda kwenda Tigo, Tigo kwenda Airtel, Airtel kwenda huku.
Nilikuwa ninakosa jina la yule ninayemtumia. Wakati fulani unakosea, alafu fedha zinaenda ndiko siko. Na kwa maana ya ubunifu, na nafikiri pia
Kabisa. Kusoma pia changamoto
kusikia picha na nini, hiyo imesaidia kidogo, kwa sababu sasa hivi kama natoka Tigo kwenda Voda, Voda kwenda huku, ninaona jina la mtu.
kabisa. Unaona lile, unaona jina inasaidia
Kuna wakati kwa unaweza kufanya haraka, nimewahi kupoteza mimi fedha, siwezi kusema kiasi gani, kwa sababu nilikosea namba moja, au watu fulani unakuwa uvivu, unajua pia ule mchakato ni mrefu pale.
kabisa kabisa kabisa.
Ya kasema tuma.
Na hicho tunachokifanya tunapoanzisha huduma pia tunajifunza. Kwa hiyo ukiona hivi tumekaa kimya, sio tumekaa kimya, ndani huko kuna vitu 10,000 vinaendelea, kuna products zinaendelea kutengenezwa, kuna enhancements.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo tulianzisha interoperability ambayo ndio nasema ilikuwa ni ya kwanza duniani, alafu tukaangalia changamoto zake tukazitatua njiani. Na vingine, mfano tuna kitu kinaitwa M-Pesa Virtual Card, tumepata na Mastercard kwa mfano, kwamba uhitaji tena kuwa na kadi yako iweke kwenye mtandao ikaibiwa physical.
Okay.
Unaweza ukatengeneza temporary card kutumia simu ukafanya manunuzi kwenye mtandao kabisa rahisi.
Ndio. Aha. Sawa, Ndio.
Ni ya kwanza duniani. Kwa hiyo kuna ile point yako ya kwanza kwamba sio tu wa kwanza kwa maana nini, lakini kwenye ubunifu pia ni wa kwanza.
Sasa ndio.
Yeah.
Na ubunifu katika uchumi na biashara ni muhimu sana, kwa sababu tunasema katika dunia ambapo dunia ni mambo ya kidijitali, na mimi naandika sana mambo, ubunifu ni muhimu sana, kwenda haraka, kuwa ahead of technology, kuwa mbele ya teknolojia. Lakini kati ya changamoto ambazo zinakuja, mambo yote kila kitu ni kwenda kidijitali, kidijitali, kidijitali. Kuna kitu kinaitwa future of jobs, kazi. Hapa hamna watu watapoteza sana kazi kwa sababu sasa tumekuwa kidijitali. Hamtafunga labda matawi huku siku moja, kwa sababu kama anaweza kufanya kila kitu hapa, kila kitu hapa, kwa nini tena nije tawini?
Labda niseme tu kwamba kwenye ulimwengu wa kidigitali wanasema kazi sio tu kwamba zitapotea, kazi zitabadilishwa, ndio kitu kikubwa.
Zitabadilishwa. That's the point.
Kwamba badala ya ma branch ambayo ilikuwa na gharimu benki hela nyingi sana, tuna mawakala nchi nzima.
Ndio.
Fikiria ulikuwa na mabranch mangapi nchi nzima?
Ndio. Aha.
Utakuta ni 800. Sasa hivi tuna mawakala sisi tupu zaidi ya 100,000.
Ndio. Ndio.
Benki nani? Kwa hiyo ni kwamba kazi sasa watu wanakuwa wajasiriamali badala pia kuajiriwa na nini, unaona.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo inafungua milango mingine ya fursa kuliko ile ambayo tulikuwa tumeizoea, na inasababisha pia gharama za uendeshaji zipungue, kwa sababu kuendesha mini branch kubwa ni pia gharama nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio, ni gharama nyingi.
Kwa hiyo nadhani ina manufaa zaidi kuliko hasara, kwamba inafungua milango mingi zaidi kwa ajili.
Ndio. Tumezungumza na mzee Profesa Ndulu, nimezungumza na mzee Dr. Balozi Ami Mpungwe. Ni watu wazima kiasi fulani, na hii teknolojia wanaelewa sana kwenye mambo ya kazi. Kama ungeenda kwenye World Economic Forum ilifanyika Davos mwaka 2016, kati ya mambo yaliyozungumzwa hii future of jobs, hata bwana Jack Ma wa Alibaba alizungumzia hiyo kitu, ni kwamba hizi teknolojia zote hizi zinakwenda kubadilisha kazi.
Yes.
Kuna watu watakaopoteza kazi na kuna watu wanaopata kazi, lakini kuna mahali inaonyesha kwa kweli wanaopata kazi, kuna baadhi ya sekta wataopata kazi ni wengi kuliko wataopoteza, na mahali pengine wataopoteza ni wengi. Kinachotokea ni kwamba wale wanaopoteza pengine sio wanaokuja kupata hizi kazi, na ndio kasema swala la kuwa digital savvy, yani vijana kwa mfano au millennials kina nyie hapo, itawafavor sana.
Exactly.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kweli tunavyozidi kwenda kidijitali, watu pia wakajifunza sana. Kuna kitu tunaita lifelong and life wide learning, yani wajifunze kila siku, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika.
Kabisa, na niseme tu hapo kwamba kiukweli kabisa sasa hivi tunahitaji pia kubadilisha mitaala yetu ya ufundishaji.
Unanisema mimi hapa sasa, karibu.
Kwamba sasa hatuwakaririshi tu watu tena kwa sababu haitawasaidia.
Ndio.
Nimesoma executive course South Africa, chuo kinaitwa GIBS.
Ndio. Ndio.
Mwalimu wangu alisema watu ambao watafanikiwa ni watu wanaweza wakalearn, unlearn and relearn. Yaani watu ambao wako flexible, wanaweza wakalearn new skill sets, kwamba ulikuwa unafanya hivi, unaweza ukachange haraka ukafanya kitu kingine.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hao ndio watakuwa washindi wakubwa, kwa sababu kiukweli hatuko tena kwenye kile kipindi ambacho unaweza ukapredict kwamba miaka 10 ijayo itakuwaje.
Ndio.
The future is so uncertain. Wanasema ndani ya miaka 10 iliyopita tumetembea haraka sana kuliko karne moja iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukaona mabadiliko ambayo yanakuja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kiukweli kabisa watu ambao watafanikiwa kupata kazi hizi ni watu ambao watakuwa very flexible, wana upeo mkubwa wa kujifunza haraka vitu, wanakwenda na teknolojia.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Na mimi na
Sisi tuliosoma biology wakati huo, Bwana Darwin alisema survival for the fittest, lakini sasa ni survival for the most adaptive. Yaani unaweza kujinyumbulisha kama kinyongo, kubadilika na mazingira, wewe ndio future ndio ya kwako.
yes.
Kabisa kabisa. Mimi nitakupa mfano wangu mwenyewe.
Ndio.
Mimi nimeanza, mimi ya background yangu ni IT, lakini sasa hivi nipo commercial.
Okay, ndio.
Nimeadapt, niliona of course future yangu iko huko, kwa hiyo nikapiga piga chenga hapo mpaka na nimekuja kuongoza kitengo cha M-Pesa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo nasema kwamba unawezaje kumove kutoka eneo moja kwenda lingine.
Ndio.
Unaweza ukawa umesoma kilimo sasa hivi ukaja ukafanya IT.
Ndio. Yeah.
Ni jinsi tunaweza kujiona. Uzuri sasa hivi kujifunza ni rahisi kuliko zamani, kwamba kuna mitandao unaweza ukapata degree, diploma ukiwa hapo unasoma chuo kiko Marekani, kiko wapi.
Ndio. Ndio. Ukiwa popote kusema kweli, ndio.
Kwa hiyo ni vijana tu kuchangamka.
Yeah.
Nikiangalia vijana sasa Tanzania bado kweli tumelala. Nikiangalia na nchi nyingine wenzetu wanaochangamka kwenye ulimwengu wa kidigitali, I think tunahitaji kuamka.
Yeah. Ndio. Yeah. Na ni sikitiko kwa sababu Bwana Epimaque, vijana wetu hawana simu.
Yeah, tunahitaji kuamka.
Kuna vijana wana simu ghali kuliko mimi profesa. Lakini wanaifanyia nini sasa? That's the problem. Wanaifanyia nini? Ni selfie, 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 selfie. Wakati mle ndani kusema kweli ni kile ni kitendea kazi kizuri katika uchumi huu wa kidijitali, katika hizi mambo ya financial inclusion.
Sana sana.
Labda kuelekea mwishoni, kwa maana ya hizi huduma tutegemee nini? Kwa sababu kama tulivyosema kila siku kuna mapya yanatokea huko sokoni.
Yeah, kama nilivyosema mwanzo kwamba tunakuelekea kutakuwa na partnership nyingi na banks na fintechs na nini.
Sielewi. Yeah.
Kwa hiyo tunachokitegemea ni kwamba changamoto nyingi ambazo tunaziona leo za kifedha, na si tu sasa watu kufikiwa na huduma za kifedha, lakini sasa kufikiwa na huduma zaidi za kibenki za kifedha zitatatuliwa.
Zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kutakuwa na mikopo rahisi zaidi, yani njia rahisi za kupata mikopo, na kutakuwa na njia rahisi za kusave na kupata interest.
Ndio.
Naamini hata kutakuwa na kwenye insurance tayari na makampuni mengi yashaanza kuingia.
Ndio.
Tutaanza kuona makampuni mengi yakitoa hizi huduma kidigitali, na maisha ya Tanzania kweli ya baadaye yatakuwa bora zaidi kuliko ilivyo kwa sasa hivi.
Yeah. Safi. Sawa, sawa. Nashukuru sana Bwana Epimaque. Muda ndio shida yetu kila siku.
Asante sana.
Muda ndio shida.
Asante sana.
Watazamaji, hapa tulikuwa tukizungumzia masuala ya hizi huduma za kidijitali katika makampuni ya simu na vile yanayosaidia kupata hizi huduma za fedha. Mimi ninachofurahi kama mlaji ni kwamba makampuni ni mengi sana yanakuja pale, ushindani ni mwingi. Voda wapo, Tigo wapo, Airtel wapo, TTCL wapo na kadhalika. Kina Halotel, kina nani, kina nani, wote hao. Kwetu sisi kama walaji, wengi wanavyozidi kuja ndio ahueni kwetu, na tunaomba Mungu wazidi kuja washindane, sisi tutapata ahueni.
Kabisa.
Kwa hiyo Bwana Epimaque, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kipindi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Muda mfupi, lakini nafikiri tumecover eneo kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Asante. Ndugu watazamaji, kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na mgeni wetu, urudie tena jina lako kwa faida wale ambao hawakukusikia.
Siku nyingine. Naitwa Epimaque Mbeteni, natokea kampuni ya Vodacom, ni mkurugenzi wa kitengo cha M-Pesa
Na kama naelewa ni kati ya wakurugenzi wa kwanza kabisa wa Afrika.
Tanzania.
Tanzania, Tanzania. Hongera sana.
Asante sana.
Tunapata motisha vijana mnavyo rise up. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
Nashukuru.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.